Wa kilimo wawili. Zana ambazo hutumika katika kata ya Mbaramo nasema ni zana duni, kwa maana ni jembe la mkono, panga na kadhalika. Hii ni kutokana na maeneo yalivyo, asili ya eneo hilo kijiografia, kwa maana yake ni eneo la milima, kuwa na milima. Kwa hiyo haiwezekani kutumia zana za kisasa kama vile trekta na kadhalika. Katika mwaka huu wa fedha 2022 2023 jumla ya wananchi milioni 1, jumla ya wananchi 1,000 wa kata ya Mbaramo wamejiandikisha kupata mbolea ya ruzuku ambayo imetolewa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo. Ya ukamilishaji wa boma au OPD, boma la OPD. Hatua iliyofikiwa hadi sasa ni kutangazwa kwa tenda na uundaji wa kamati itakayosimamia jengo hilo. Shilingi milioni 15 na laki mbili kwa ajili ya ujenzi wa choo chenye matundu 12 ya wanafunzi na matundu mawili kwa ajili ya kukamilisha ofisi ya walimu na choo kwa ajili ya shule ya kidato cha tano na ukamilishaji unaendelea. Shule ya msingi Mhindulo imepokea jumla ya shilingi milioni 25 kwa ajili ya ujenzi wa maboma mawili.
Pia tume ya umwagiliaji walikuja wakatengeneza skimu ile kwa zaidi ya milioni 40. Kwenye miundombinu, mwenyekiti, kata ya Mng'aro sehemu kubwa ya barabara zake zinahudumiwa na TANROADS na ujenzi unaendelea mara kwa mara. Maendeleo ya elimu. Maendeleo ya elimu, mwenyekiti, katika kipindi cha robo ya nne uandikishaji umeendelea kwa zaidi ya asilimia 98, wavulana 172, wasichana 149. Taarifa ya utoro, utoro upo rejareja kwa asilimia 4. Ufundishaji wanafundisha vizuri, walimu wanajituma, lakini mimba kwa upande wa shule zangu zote hakuna sana. Na mwenyekiti, naomba ili ingie kwenye hasadi za halmashauri. Kata ya Mng'aro na kata ya Lunguza na Mnazi zimekumbwa na wimbi kubwa, mwenyekiti, la uvamizi wa tembo, na limepelekea eneo hilo sasa hivi kuwa na hatari kubwa ya kuingia njaa, kwa sababu mazao ya mahindi pamoja na migomba yameliwa sana na tembo. Hata tunavyozungumza sasa hivi mwenyekiti, wananchi wamekuwa na hofu sana kuendelea kulima kwa sababu bado suluhisho halijapatikana. Kwa hiyo ninategemea baraza lako tukufu mwenyekiti, huenda likatoa tamko juu ya changamoto hii, kwa sababu kuna uwezekano wilaya hii ya Lushoto ikakumbwa na hiyo changamoto.
Actually, ningependa pia kuzungumzia swala kubwa sana la majanga la tembo katika kata ya Lunguza, haswa haswa katika kijiji cha Kivingo na kijiji cha Lunguza. Mpaka hivi sasa tunavyosema, katika tarehe hizi za sasa za mwezi huu wa 9, ni kwamba tembo wanakimbilia kwenye makazi ya watu, na hili swala lisipoangaliwa kwa umakini na kuchukuliwa maanani kupitia serikali kuu, sasa tutaanza kufuata maiti, watu watauliwa.
Changamoto kubwa sana ya uvamizi wa tembo kwenye maeneo yetu, tembo ambao wamekuwa wakihatarisha mazao ya wananchi, mahindi, migomba, maharage, lakini pia kibaya zaidi hata usalama wa wananchi kwenye uzalishaji unakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo rai yangu kwenye serikali kwa kipindi hiki kigumu ambacho tunayo changamoto, tunaomba wale wa askari ambao wanahusika na wanyamapori wanaita watu wa TANAPA waje waweke kambi walau hata ya mwezi mmoja pale kwa ajili ya kupambana na hili zoezi, kwa sababu vinginevyo tutapata baa la njaa kwenye ukanda huu wa Umba na wilaya nzima ya Lushoto.